Thalithan, tatu, al-athariya au ahlul athar. Al-athariya au ahlul athar. Kadhalika katika majina ya ahli sunnah wal jamaa al-athariya, al-athariya au ahlul athar pia ni hawa hawa ahlus sunnah wal jamaa. Qala wa hadha al-ismu yutliquhu kathirun min ahli al-ilmi wa yuriduna bihi ahla sunnati wal hadith. Jina hili wanalitaja wengi katika ahlul ilmi na wanakusudia ni ahlus sunnati wal jamaa, wanakusudia kwa ahlul athar au al-athariya, wanakusudia ni hawa hawa ahlus sunnati wal hadith. Qala Ibn Abi Hatim ar-Razi, madhhabuna wa ikhtiyaruna ittiba'u rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi wattabi'in. Madhehebu yetu, chaguo letu ni kumfuata mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na kuwafuata masahaba wake, watabi'in, na wenye kuwafuatia masahaba, watamassuku bimadhhabi ahli al-athar, na kushikamana na madhehebu ya ahlul athar. Man hum ahlul athar? Ahlus sunnati wal jamaa au ahlul hadith. Watamassuku bimadhhabi ahli al-athar, na kushikamana na madhehebu ya ahlul athar, mithla Abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal, mfano wa Abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal, ndio hao ahlul athar, ahlus sunnati wal jamaa. Idhan Ibn Abi Hatim ar-Razi ametaja jina hili la ahlul athar watamassuku bimadhhabi ahli al-athar, kushikamana na madhehebu ya ahli al-athar, ahli sunnati wal jamaa. Waqala fi mawdhin akhar Ibn Abi Hatim ar-Razi amesema tena katika mahali pengine, wa alamatu ahli al-bid'a alwaqi'atu fi ahli al-athar, alama ya watu wa bid'a ni kashfa kwa watu wa athar, watu ahlu sunnati wal jamaa. Alama ya watu wa bid'a alwaqi'atu fi ahli al-athar ni kuwakashifu watu wa sunnati wal jamaa, kuwakashifu ahlu sunna. Hii ni alama kubwa ya watu wa bid'a. Ukimwona mtu anawakashifu ahlu sunna wal jamaa, ujue huyo ni mtu wa bid'a. Hiyo ndio alama kubwa ya watu wa bid'a. Hakuna katika watu wa bid'a wanaopenda maulama wa sunna, hakuna yoyote. Hakuna yoyote katika watu wa bid'a anayempenda Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anampenda Sheikh Ibn Baz, Sheikh Al-Albani, Sheikh Al-Uthaymeen, Sheikh Muqbil, hakuna. Wote wanachukia. Kwa hiyo hii ni alama kubwa ya watu wa bid'a ya kuwakashifu hawa watu wa sunnati wal jamaa. Wa alamatu ahli al-bid'a alwaqi'atu fi ahli al-athar, wa alamatu az-zanadiqa tasmiyatuhum ahla sunnati hashwiya. Watu wa bid'a bana, kwa taarifa yenu, watu wa bid'a wanawachukia watu wa sunna wote. Mnaelewa? Watu wa bid'a wanawachukia watu wa sunna wote. Msifikiri ni hawa maulama peke yake wanawachukia, kwamba wanamchukia Sheikh bin Baz, Sheikh Al-Uthaymeen, Sheikh Albani, Sheikh Muqbil na wengineo. Wanawachukia watu wa sunna wote. Mpaka wengine wanasema simuozeshi mimi binti yangu mtu wa sunna. Watu wa bid'a wanasema maneno hayo. Umenielewa? Watu wa bid'a wanasema simuozeshi binti yangu mtu wa sunna. Kwani alikwambia mtu wa sunna ataka binti wa mubtadi nani? Sisi pia hatuwataki binti zenu. Ukimwoa binti wa mubtadi, siku ya maulidi lazima aende kwao huyo. Hamjafahamu. Umemwoa binti baba yake ni mzushi, ana maulidi nyumbani kwake. Yule baba lazima atakwambia, sikiliza bwana, huu tarehe fulani bwana mfungo sita lazima aje nyumbani, kuna maulidi Huyu binti huyu kuna maulidi nyumbani lazima aje. Hautafanya nini we mume? Utafanyaje? Utafanyaje na ushampenda huyu binti wa mubtadi? Utafanyaje? Utakwenda na wewe utampeleka, nampeleka tu. Ukishafika kule yule binti anamwambia nisubiri hapa Nisubiri hapa. Kama wanipenda kweli kakae pale kwenye madufu. Si ndio?
Wenda kaa kwa kujificha ficha, utajitia kilemba kikubwa, wajifunika ili watu wasikuone. Ah, no, yule kijana si mtu wa sunna yule, si asoma pale yule Markazi Imam asoma pale, amekwenda kuoa, yuko maulidini pale bwana. Ah, umenielewa? Si yule mmemsahau jina lake yule. Naye nataka nikumbusha si katika nyinyi. Yule aliyemuoa mtoto wa khariji mmoja, aitwa nani? Ni pia mmemsahau. Kuna mmoja alimuoa binti wa khariji. Unaona? Akasema mimi yule binti nitakwenda kumbadilisha, pamoja na kwamba baba yake ni khariji, lakini yule binti yule nitamfanya ni salafia, yule binti yake, wacha nimuoe. Si akamuoa, hatimaye alikuwa nini? Alikuwa jikhariji kubwa. Mapenzi hayo. Utaachaje mabanati wa salafiyati wapo inakuwa binti wa mubtadi? Si utakuwa mubtadi na wewe tu. Tayib, anaendelea Ibn Abi Hatim ar-Razi yaqul wa alamatu zanadiqa tasmiyatuhum ahla sunna hashwiya. Alama ya zanadiqa wanafik ni kuwaita ahlu sunna hashwiya, watu wasio na maana, watu wasio na maana. Wanafiki wanaita ahlu sunna watu wasio na maana. Wa alamatu alqadariya tasmiyatuhum ahla al-athari mujbira. Alama ya qadaria wanawaita ahlu sunna, wanawaita mujbira, wale jabaria, wale wanaosema kwamba itikadi yao ni kwamba kila mtu analazimishwa katika amali zake anazozifanya, kila mtu analazimishwa katika amali zake anazozifanya. Hii ni itikadi potofu ya hao jabaria. Kwa hiyo alama ya qadaria, qadaria ni kina nani? Nufatul qadar, wale wanaokanusha qadari ya Allah. Qadaria ni wale ambao wanapinga qadari ya Allah, makadirio ya Allah ya kila jambo wanapinga wao, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha katika Qur'ani na hadithi, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, sisi kila kitu tumekiumba kwa makadirio. Hawa kadaria wanapinga makadirio ya Allah, wanasema mambo yanatokea yenyewe kwa yenyewe tu, ikitokea ajali ni yenyewe kwa yenyewe, Allah hajaikadiria. Lakini hadithi, aya za Allah na hadithi za Mtume zinathibitisha qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah ameshakadiria kila kitu, kila lililotokea na kila linalotokea na kila litakalotokea tayari liko katika makadirio ya Allah, tayari Allah analijua na ameliandika katika lauhil mahfudh. Kwa hiyo qadaria ni nufatul qadar, wanaopinga qadar. Kwa hiyo hawa qadaria wanawaita ahlus sunna ni mujbira. Wa alamatul murji'ah tasmiyatuhum ahla sunna mukhalifa wa nuqsaniyah. Murji'a nao alama yao ni kuwaita ahlu sunna kwamba ni mukhalifa, wana khalif na nuksania, wana upungufu. Murji'a ni kina nani? Murji'a ni kina nani? Ni wale ambao hizi amal hawazitii katika imani. Wanasema imani peke yake inatosha bila kufanya amali yoyote, bila kusali, bila kufunga, bila kufanya amali yote. Ukiamini tu kwamba nguzo za imani sita wa basi, huna haja ya kusali, huna haja ya kufanya amali njema yoyote. Hawa ni murjia, ambako kwa kinyume cha aya za Allah subhanahu wa ta'ala, aya za Allah zinawarudi hawa murjia, sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi amekutanisha iman na amal as-salih. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Lazima iman na amalu salih. Ina maana kwamba imani peke yake haitoshi kama hufanyi amali njema. Kwa murji hawa wao wanazitoa hizi amalu saliha katika iman, hawa ndio murjia. Kwa alama ya murjia wanawaita ahlu sunna ni mukhalifa na nuksania. Wa alamatu rafidha tasmiyatuhum ahla sunnati nasiba.
Alama ya Rafidha hao mashia ni kuwaita ahlus sunna nasiba nawasib, eti wale wanaowachukia ahlul bait, eti ahlus sunna wanawachukia ahlul bait, wao ndio wanaowapenda. Warongo, warongo sana marafidha. Warada dhalik fi kalami kathirin min al-a'imma mithla Imam Nasr as-Sijzi wa Ibn Taymiyyah was-Safarini wa ghairihim min ahli al-ilmi. Limekuja hilo katika maneno ya wengi katika aimma mithla Abi Nasr as-Sijzi na Ibn Taymiyyah na Safarini na wengineo katika ahlul ilmi. Wasummu bidhalika nisbatan ila al-athar, ahlus sunna wameitwa hivyo kwa kunasibishwa kwenye athar, hadithi. Ahlus sunna wameitwa ahlul athar au wameitwa al-athariya nisbatan ila al-athar, kwa kunasibishwa kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fil istilah al-atharu muradifun lilhadith, al-atharu muradifun lilhadith, athar ni muradif muwafiqun lilhadith. Kwa hiyo ahlul athar ina maana ahlul hadith, ahlul athar ina maana ahlul hadith, lianna al-athara muradifun lilhadith. Wa maana ahli al-athar kama yaqulu as-Safarini, ay alladhina إنما يأخذون عقيدتهم من المأثور عن الله جل شأنه في كتابه أو في سنة النبي صلى الله عليه وسلم. معنى أهل الأثر كما نسمى الإمام السفاريني، أي الذين أهل الأثر نوالي أنباو إنما يأخذون عقيدتهم من المأثور، wanachukua itikadi yao kutokana na ma'thur almanquli iliyonukuliwa kutoka kwa Allah jalla shanu fi kitabihi, katika kitabu chake Quran, au fi sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, ay alma'thuri almanquli min sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, au ma thabata wa sahha ani salafi salih, au iliyothubutu na kusihi kutokana na salafu salih, watu wema waliopita, mina sahabati alkiram wattabi'ina lahumul fiham, ambao ni masahaba watukufu na wenye kuwafuatia hao masahaba wa Allah subhanahu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha bimaana ahli sunna fi itlaqi salaf, na hii ina maana ahli sunna katika kuachilia kwa hao salaf. Idhan as-salaf wakasema ahlul athar, ina maana ahlus sunnati wal jamaa au ahlus sunna. Rabi'an, nne katika majina ya ahlus sunnati wal jamaa, alfirqatu najia. Alfirqatu najia ay najiyata minan nar, kikundi kitakachookoka na moto. Hii pia ni katika majina ya ahli sunnati wal jamaa, alfirqatu najia ay najiyata minan nar, kikundi kitakachosalimika na moto. Haithu istathnaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lamma dhakara al-firaqa, wakati Mtume sallam alipokitoa kikundi hicho, alipotaja zile firaq, alipotaja vikundi vingi, kisha Mtume akakitoa kikundi hiki cha Ahlus Sunnah wal Jamaa kwamba kitasalimika na moto, baada ya kutaja vikundi vingi vitakavyoingia motoni. Mtume baada ya kutaja vikundi vingi vitaingia motoni, kisha akakitoa kikundi hiki Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba ndicho kitakachosalimika na moto, ndiyo ikaitwa alfirqatun najia. Waqala kulluha fi nnar illa wahida, yani laysat fi nnar, akasema vikundi vyote hivyo vitakwenda motoni isipokuwa kimoja, yani laysat fi nnar, kikundi hiki kimoja hakitakuwa motoni. Hadithi ile iftiraq, hadithi ya iftiraq aliposema Mtume sallam, iftaraqat alyahudu ala 71 firqa waftaraqat an-nasara ala 72 firqa wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar. Umma huu utafarikiana vikundi 73, vyote vitakwenda motoni illa wahida, Isipokuwa kikundi kimoja. Kipi? Hiya aljamaa. Katika riwaya hiki jamaa ahlus sunnati wal jamaa. Kwa hiyo hiki ndicho kikundi ambacho kitasalimika na moto baada ya Mtume kutaja vikundi hivyo 73, kisha akakitoa kimoja. Hicho ndiyo alfirqatu najia, kikundi kitakachosalimika na moto. Hapa namba 5 chini anasema akhdhan min qawlihi sallallahu alayhi wasallam fi hadithi al-iftiraq wa inna ummati sataftariqu ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida wa hiya al-jamaa. Wa fi riwayatin ukhra ma ana alayhi wa ashabi, ma ana alayhi wa ashabi, ni wale ambao watakuwa katika manhaji nilionao mimi na masahaba wangu, hao ndio watasalimika na moto. Idhan jina hili alfirqatu najia limechukuliwa kutokana na hadithi hii. Qala Sheikh Hafidh Hakami fi Ma'arij al-Qabul وقد أخبر الصادق المصدوق أن الفرقة الناجية هم من كان على مثل ما كان عليه هو وأصحابه. Hafidh Hakami katika kitabu chake Ma'arij al-Qabul anasema ameelezea as-sadiq al-masduq, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo sadiq al-masduq. Ameelezea kwamba al-firqatu najia, kikundi kitakachosalimika na moto, hum man kana ala mithli ma kana alayhi huwa wa ashabuhu, ni wale waliokuwa katika mfano wa alivyokuwa juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye na masahaba wake. Kwa hiyo jina hilo limechukuliwa kutokana na hadithi hizi. Khamisan, tano katika majina ya Ahlusunnah wal Jamaa, at-taifatul mansura, kikundi kitakachonusuriwa. At-taifatul mansura, hii ni katika majina pia ya Ahlusunnah wal Jamaa. Qala Sheikh hafidhahullah, wa hadhihi at-tasmiya ma'khudhatun min qawlihi sallallahu alayhi wasallam fi hadithi al-Mughira ibn Shu'bah radiyallahu anhu, la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina hatta ya'tiyahum amru Allah wa hum dhahirun. La tazalu ta'ifatun min ummati, kitaendelea kikundi katika ummati wangu, dhahirin, hali ya kuwa ni chenye ushindi, chenye kudhihiri, hatta yatiyahum amrullah, mpaka iwajie amri ya Allah ya kiyama, wa hum dhahirun, na hali ya kuwa wao ni wenye kudhihiri, na hali ya kuwa wao ni wenye kushinda. La tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina hatta yatiyahum amrullah wa hum dhahirun. Idhan hadha alism at-taifatu al-mansura imechukuliwa katika hadithi hii. Sadisan, as-salafiyya au as-salafiyun. As-salafiyya au as-salafiyun, hadha nisbatu lis-salaf. Jina hili ni nisbatu lis-salaf, ni kunasibishwa kwa hao salaf. Wasalafu fi lugha jamu salif. As-salafu fi lugha jamu salif. Salif ni mufrad, jamii yake as-salaf. Wasalifu almutaqaddimu, ni mwenye kutangulia. As-salif ni almutaqaddimu, ni mwenye kutangulia. Wasalafu aljamaatu almutaqaddimun. As-salaf ni kundi lenye kutangulia, ndiyo as-salaf. As-salaf aljamaatu almutaqaddimun. Wa minhu qawluhu ta'ala faja'alnahum salafan wa mathalan lilakhirin. Faja'alnahum salafan wa mathalan lilakhirin, tukawajalia ni wenye kutangulia na ni mfano lilakhirin, kwa wanaokuja mwisho. Kwa hiyo hii ni katika majina pia ya Ahlusunnati wal Jamaa, as-salafiyya au as-salafiyun. As-salafiyun ni jamii ya salafi, si ndio? Jamii ya nini? Ya salaf, sio? As-salafiyun ni jamii ya Jamii ya salaf. Ya salafiyun, salafi, as-salafiyun ni jamii ya salafi. Sawa sawa. Salafiyun ni mufrad, as-salafiyun ni jamii. Sawa sawa, sio jamii ya salaf. Salafiyun jamii ya salaf, jamii ya salafiyin. Fahimtu? Farq baina salaf was-salafiyin, si ndio? Sawa sawa, au ni moja tu? Ukisema salaf ndio salafi, ha? Ni moja tu, si moja. Lazima mjue nyinyi salafiyun nini, lazima mjue haya. Ukiambia wewe ni salaf eh? Mimi ni salaf. Ah, wewe ni salaf wewe Uthman. Salaf ni hao bwana waliopita bwana, almuhajirun wal ansar, si ndio? Wewe ni nani wewe? Ni salaf, salafi. Ahsant, mmenielewa? Lazima mjue farqa baina hivi na hivi bwana. Sisi mkaulizwa huko barabarani, ndio angalia wanajiita salafu hawa. Sisi ni salafiyun. Sawa sawa eh? قال البغوي في تفسيرها والسلف من تقدم من الآباء. Salaf ni wale waliotangulia katika wazee wako, wale wazee wako waliotangulia, hao ndio as-salaf. Kilugha eh? Hii ni kilugha, hii ni kilugha. Faja'alnahum mutaqaddimin, anafasiri aya hii ya Allah ya suratu Az-Zukhruf. Faja'alnahum mutaqaddimin liyatta'idha bihi al-akhirun, tukawafanya ni wenye kutangulia ili wapate mauidha kwa sababu yao wale watakaokuja nyuma, watakaokuja mwisho wapate mauidha kwa hao waliotangulia. Faja'alnahum salafan wa mathalan lil-akhirin. وقال ابن الأثير سلف الإنسان من تقدمه بالموت. ابن الأثير صاحب النهاية، النهاية لابن الأثير، anasema salafu al-insani katika lugha man taqaddamahu bilmaut, ni wale waliomtangulia kwa kufa, min abaihi, katika wazee wake, wadhawi qarabatihi, na jamaa zake. Hii ni katika lugha. Walihadha summiya as-sadru al-awwal min as-sahaba laysa min at-tabi'in. Walihadha summiya as-sadru al-awwal min as-sahaba as-salaf as-salih. Kwa hiyo ndio maana wameitwa ile sadru al-awwal, al-ahd al-awwal katika masahaba imeitwa as-salaf as-salih. At-tabi'in laysa as-sadru al-awwal, si ndio? Al-qarnu al-awwal ni masahaba. Khairu an-nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Idhan qarnuhu huwa qarnu as-sahaba, qarni ya mtume ndio karne ya masahaba. Hadha huwa as-sadru al-awwal. Idhan as-sahih huna min as-sahaba laysa min at-tabi'in. ولهذا سمي الصدر الأول من الصحابة السلف الصالح. هذا في اللغة، هي katika lugha. أما في الاصطلاح، أما katika istilahi ya maulama, famal maqsudu bisalafi salih, nini makusudio ya salafi salih? Tumeshajua katika lugha as-salaf ni wale waliotangulia kwa kufa, wazee wa zamani waliotangulia, hao ndio salaf kilugha. Ama kiistilahi ya maulama inapotajwa as-salafu salih, nini makusudio yao? Wama manhajuhum fil aqida, na nini manhaji yao, mfumo wao katika itikadi. Wama abrazu sifati manhajihim, na nini sifa zao za dhahir za manhaji yao. Hadha ma sanarifuhu insha Allah fi durusi taliya. Haya tutajua majawabu ya maswali hayo, tutajua insha Allah katika masomo yatakayokuja baadaye. Anajibu almaqsudu bisalaf, almaqsudu bisalaf taqaddama fima madha at-ta'rif al-lughawi bimaana as-salaf. Imetangulia katika yaliyopita, imetangulia at-ta'rifu al-lughawi, maelezo ya kilugha ya maana ya salaf yametangulia katika yaliyopita, maelezo ya kilugha ya maana ya salaf. Tukasema kwamba kilugha as-salaf ni kina nani?
Naam, wale waliotangulia katika kufa, katika jamaa zako waliokutangulia, hao ndio as-salaf kilugha, lugha ya Kiarabu. Wa amma al-ma'na al-maqsud bis-salaf fi al-istilah, ama maana iliyokusudiwa kwa salaf katika istilahi ya maulama, faqad ikhtulifa fi dhalik ala aqwalin idda, imekhtalifiana katika hilo kwa kauli nyingi. Ahamuha, muhimu ya kauli hizo, awalan annahum as-sahabatu faqat. Kauli ya kwanza ni kwamba salaf katika istilahi ya maulama ni masahaba peke yao. Hii ni kauli ya kwanza. Athani, alqaulu thani annahum as-sahabatu wat-tabi'un, ni kwamba salaf ni masahaba na wenye kuwafuatia masahaba. Na masahaba ni kina nani? Man yu'arrifu ta'rifa as-sahabi, man yu'arrif ta'rifan ilmiyan lis-sahabi? Ha, man yu'arrif? Aywa, aywa, as-sahabi man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-iman walau takhallalathu ridda fil asah. Ni mtu aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwamini na akafa katika iman, hata kama baadaye alirtadi halafu akarudi tena katika Uislamu, bado usahabi wake upo. Hadha huwa taarifu sahabi kama alivyofasiri hivyo alivyoielezea Al-Hafidh Ibn Hajar katika vitabu vyake. Amma at-tabi'i, taarifu at-tabi'i, man huwa at-tabi'i? Ha? Aywa, kamil. Man laqiya as-sahabiyya mu'minan biman? Aywa, mu'minan birrasuli sallallahu alaihi wasallam wa mata ala dhalik. Man laqiya as-sahabiyya mu'minan birrasuli sallallahu alaihi wasallam wa mata ala dhalik. Tabi'i ni yule aliyekutana na sahabi akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam akafa katika iman, huyu ndio tabi'i. Idhan kauli ya pili ya salaf annahum as-sahaba wattabi'un, ni masahaba na hao wenye kuwafuatia masahaba ambao walikutana na masahaba. Alqaulu thalith annahum as-sahaba wattabi'un watabi'u tabi'in, ni kwamba salaf ni masahaba na tabi'un wenye kuwafuatia masahaba na wenye kuwafuatia hao waliowafuatia masahaba. Wa hadha alqawlu huwa al-asahhu min hadhihi al-aqwal. Kauli hii ya tatu, kauli hii ya tatu ndiyo kauli sahihi na ndiyo kauli rajih katika kauli hizi zote, kwamba as-salaf ni as-sahaba wattabi'un watabi'u tabi'in. Nne, kauli ya nne, anna as-salafa man kana qabla al-500. Salaf ni wale waliokuwa kabla ya miaka 500 min al-hijra, qabla al-500 min al-hijra. Hii ni kauli marjuh. ويزعمها أصحاب هذا القول أنه مذهب يحدد بفترة زمنية معينة لا يتعداها. Wanadai watu wa kauli hii kwamba hii ni madhehebu ambayo imewekewa kipindi cha zama maalumu, kipindi maalumu cha zama hizo, la yataaddaha, hakipetuki fatara hiyo na kipindi hicho. Wayazumu ashabu hadha alqaul annahu madhhabun yuhaddadu bifatratin zamaniyatin muayyana la yataaddaha. Thumma inna alfikra alislamiyya tatawwara ba'da dhalik ala yadi rijalihi, kisha fikra ya Uislamu ikaendelea baada ya hapo kupitia mikono ya watu wake. Thumma inna alfikra alislamiyya tatawwara ba'da dhalik ala yadi rijalihi, kisha fikra ya Uislamu ikaendelea baada ya hapo kupitia mikono ya watu wake. Fahali tahdidu zamaniyu kafin litahdidi mafhumi salaf, je, tahdidi hii ya zama maalumu inatosheleza katika kuweka mpaka mafuhumu ya salaf, kwamba kuna mpaka maalumu?
Wa mafhumu ya hawa salaf. Qala idha qulna bi anna almuradifa bisalaf zamaniyan hum ahlul quruni thalathati almufaddala, hum ahlul quruni thalathati almufaddala istinasan bil ahadithi alwarida fi ta'yin alquruni almufaddala. Tunaposema kwamba muradifu wa salaf kizama kimuda ni watu wa karne tatu bora, ni watu wa karne tatu bora kwa kufuata hadithi zilizokuja katika kuainisha karne hizo bora, kama hadithi ya Mama Aisha au hadithi ya Ibn Mas'ud, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Hadithi hii inaweka wazi karne tatu bora ambao ni masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Fahal na'tabiru kulla man 'asha fi hadhihi alquruni salafan yuqtada bihi? Je, tuzingatie kila walioishi katika karne hizi ni salafu ambao wanafuatwa? Je, tuzingatie hivyo kwamba kila walioishi, wote walioishi katika zama za masahaba, wote walioishi katika zama za tabi'in, wote walioishi katika zama za atba'u tabi'in, wote hao ni salaf wanatakiwa wafuatwe? Aljawab, la shakka anna dhalika ghairu sahih, hakuna shaka kwamba hivyo sio sawa. Katika zama za masahaba si walikuwa Makureish? Sasa Makureish pia ni salaf, Makureish wale makafiri pia ni masahaba. Kina Abu Jahal, Abu Jahal ni sahabi? Ha? La. Katika zama za tabi'in pia kuna kulikuwepo ambapo si katika salaf, walikuwepo watu ambao hawakumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo si zama hizi tatu, zama hizi bora tatu kwamba wote walioishi walikuwa ni salafu saleh, bali kulikuwepo na as-salafu talih, watu waovu, walikuwepo watu waliotangulia waovu. Sababu as-salafu salih ni wale waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika itikadi zake na manhaji yake na sheria zake na miamala yake. Hawa ndio masahaba ambao ni salafu saleh. Lakini kulikuwepo makafiri, kulikuwepo na wanafiki, hawaiti salafu saleh wanafiki wala makafiri. Mmenielewa vizuri? Idhan at-tahdidu zamaniyu haitoshelezi wala haizingatiwi kwamba kila aliyeishi katika zama hizo ni salaf. Sawa eh? La shakka anna dhalika ghairu sahih, hakuna shaka kwamba hivyo sio sawa. Wa anna al-ijabata ala hadha at-tasauli hiya an-nafyu, ni kwamba jawabu la swali hili ni kukataa. Jawabu la swali gani? Hal at-tahdidu az-zamaniyu kafin litahdidi mafhumi salaf? Aljawabu la. Faqad kharajat kathirun min alfiraq wat-tawaif fi hadhihi alfatrati az-zamaniyya, vilijitokeza vikundi vingi vya upotevu vilijitokeza katika kipindi hiki cha zama. Alqadariya walikuwepo katika zama za masahaba, Alkhawarij walikuwepo katika zama za masahaba, lakini hawaitwi salafu saleh, si ndio? Alkhawarij walikuwepo katika zama za Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wakajitenga wakamuasi Ali ibn Abi Talib. Qadaria walikuwepo katika zama za Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo si kila aliyeishi katika vipindi hivi au zama hizi bora tatu kwamba ni katika salaf. Qala falaysa sabqu zamaniyu kafiyan fi ta'yini salaf, hakukuwa kutangulia kwa zama kunatosheleza katika kuainisha salaf, bal la budda an yudafa ila hadha as-sabqi az-zamani muwafaqatu ar-ra'yi lilkitabi was-sunna, lazima iongezewe kwa kutangulia huko kwa zama, lazima iongezewe kuwafiki rai ya kitabu na sunna. Kila atakayekuwapo katika zama hizo awe amewafiki kitabu na sunna kwa ufahamu wa masahaba, huyu ndo atakuwa katika salafu. Faman khalafa ra'yuhu alkitaba was sunna, ambaye rai yake imekhalif Qur'ani na sunna, falaisa bisalafiyin, Huyo si salaf. Umeelewa? Faman khalafa ra'yuhu alkitaba was-sunna falaysa bisalafiyin wa in asha baina dhaharanai sahaba watabi'in, hata akiishi baina ya masahaba na tabi'in, madamu anafuata rai yake, hafuati kitabu na sunna kwa ufahamu wa masahaba, huyu haitwi salafiyin. Idhan fawujudu shakhsin ma fi hadha zaman la yakfi lilhukmi alayhi biannahu ala madhhabi salaf ma lam yakun muwafiqan lilkitabi wassunna fi aqwalihi wa af'alihi wa muttabi'an la mubtadi'a. Kwa hiyo mtu kupatikana katika zama hizi, zama zipi? Zama za masahaba na zama za tabi'in na zama za atba'u tabi'in. Mtu kupatikana katika zama hizi haitoshi kumhukumu kwamba yeye yuko katika madhhabu ya salaf, haitoshi kumpa hukumu kwamba yeye ni salafi, yuko katika madhehebu ya salaf, ma lam yakun muwafiqan lilkitabi wa sunna fi aqwalihi wa af'alihi, muda wa kwamba yeye si mwenye kuwafiki Qur'ani na sunna kwa maneno yake na vitendo vyake, wa muttabi'an la mubtadi'a, na awe ni mwenye kufuata si mzushi. Lidhalik fa inna kathiran min alulama yuqayyidu hadha almustalaha inda istimalihi fayaqul as-salafu as-salih. Kwa hiyo wengi katika maulama wanaifunga istilahi hii inda istimalihi, wakati wa kuitumia na kusema as-salafu salih. Ukisema as-salafu salih unawatoa hao waovu ambao hawakufuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa masahaba. Umeelewa? Ukisema as-salafu salih unawatoa hao watu waovu waliokuwa katika zama hizo, wale wanaitwa as-salafu talih, waliotangulia waovu. Kwa maulama wanaifunga hii, hawatii as-salaf, wanasema as-salafu salih ili kuwatoa kina nani? Hao ambao si watu wema, ili kuwatoa hao ndio wameifunga hii istilahi hii na kusema as-salafu salih. Umeelewa? Kwa hiyo haya ni majina au baadhi ya majina ya ahli sunnah wal jamaa. Sheikh As-Suhaimi Abdussalam ametaja baadhi ya majina ya ahli sunnah wal jamaa, likiwemo jina hili la as-salafiyun. Sasa kuna watu wanajiita pia wao ni salafiyun wala hawamo Kuna watu wanajiita wao ni salafiyun wakati wao hawamo kabisa, na wanajijua kama hawamo, wanajijua, lakini basi tu wanababaisha watu, wanababaisha watu wengine kwamba kumbe hapa Mombasa kuna masalafi wengi, kumbe wale pia ni masalafi, lakini sio masalafiyin kabisa, na wanajijua, lakini ni ubabaishaji wanaofanya. Wanababaisha watu kwamba eti wao pia ni salafiyin, walaisu bisalafiyin kabisa, si salafiyin kabisa. Wanajua kwamba ni warongo, wanadanganya watu, na haitakii Muislamu kuwa mrongo kiasi hicho. We ni hizbi, kuwa na uhizbia wako, usijitie kwamba wajiita na wewe ni salafii, wasoma vitabu vya kisalafi, daura za kisalafia, kumbe ni mahizbi. Hamjafahamu? Kwa hiyo haifai Muislamu kuwa mrongo kiasi hicho, kuwa mbabaishaji kiasi hicho, unafanya talbis, unawadanganya watu. Haifai Muislamu kuwa mrongo. Wataka usalafia, fuata usalafu kama inavyotakiwa, hujakatazwa, fuata usalafia manhaji yake kama inavyotakikana, sio ufuate hizbia halafu wewe unajiita salafi. Salafi gani? Usalafia si mchezo bwana. Usalafia si mchezo, lazima ufuate misingi yake bila kukataa msingi hata mmoja, ndio utakuwa salaf. Ndio maana Sheikh ameita risala yake kun salafiyan ala aljada.
Hii ala aljadda ina maana gani? Kuwatoa hawa warongo wanajiita ni salafi lakini kadhiban, laysa ala aljadda. Kwa hiyo kun salafiyan ala aljadda, la takun salafiyan ala alkadhib wazur والتلبيس. نكتفي بهذا القدر، والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.